Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Islam, wewe mtu ambaye riziki zako zimekuwa ngumu sana, asbabu zako za kupata riziki, biashara zako, kazi zako zimekuwa ngumu, riziki kwako wewe imekuwa ya tabu sana. Leo nitakupa nyiradi ambazo ukidumu nazo nyiradi hizo, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika riziki zako. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika asbabu zako za kupata riziki, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan wa ta'udu bitanatan. Lau tawakkaltum ala Allahi, lau mnategemea kwa Mwenyezi Mungu, haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, mnamtegemea kweli kweli Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu la razaqakum, angewaruzuku nyinyi kama yarzuku taira, kama anavyomruzuku ndege. Taghdu himasan, ndege anatoka asubuhi hali ya kutojaa tumbo, anatoka asubuhi hali ya kuwa ana njaa ajala. Wataudu bitanatan, na anarudi jioni hali ya kujaa tumbo, anarudi jioni hali ya kuwa ameshiba. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, ukidumu na nyiradi hizi na ukamtegemea Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa nyiradi hizi, basi Mwenyezi Mungu atakuruzuku wewe kama anavyomruzuku ndege. Na wakati ulio mzuri zaidi wa kuzifanya nyiradi hizi nitakazozielezea hapa ni baada salati alfajr, ni baada ya swala alfajiri na majira ya usiku, kuanzia saa 8 za usiku mpaka kufika alfajiri. Kwa hiyo kwanza utajitaharisha vizuri, kwa maana utachukua udhu, kisha baada ya hapo utaanza na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 500. Utaanza na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 500. Utasema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim mara 500. Kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu mara 500. Utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 500. Kisha baada ya hapo, kama Mwenyezi Mungu amekujalia unaijua Qur'ani vizuri, basi utaisoma Suratul Waqia mara 4. Utaisoma Suratul Waqia mara 4. Kisha baada ya hapo utalisema hili tamko mara 1000. Utasema ya Ghaniyu ya Mughni, ya Ghaniyu ya Mughni mara 1000. Kisha baada ya hapo utamalizia na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu wake mara 1575. Na salatu nabii iliyokuwa bora zaidi ni kuwaswalia pamoja na ahli zake na sahaba zake, kwa maana ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Kwa ukamilifu wake ni mara 1575, lakini kwa uchache unaweza ukafanya hata mara 1000. Kwa uchache wake unaweza ukafanya mara 1000. Kisha baada ya hapo utamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika riziki zako, akufanyie wepesi katika asbabu zako za kupata riziki, biashara zako, kazi zako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, ukidumu na nyiradi hizi na ukamtegemea Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa nyiradi hizi, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika riziki zako. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika asbabu zako za kupata riziki. Mwenyezi Mungu atakuruzuku wewe kama anavyomruzuku ndege. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.